Naam, karibu katika Saa ya Bahari kutoka hapa Ayin Safi. Mamlaka za Uturuki zimesema kuwa zimeanzisha uchunguzi kuhusu kuchapishwa kwa katuni inayohusishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na jarida la Leman, na wamemkamata mchora katuni, mhariri mkuu wa jarida hilo na mkuu wa taasisi hiyo. Watu waliokamatwa wameshtakiwa kwa kutusi maadili ya kidini hadharani, ambapo gazeti hilo limekanusha madai hayo katika taarifa yake. Kufuatia msukosuko kwenye mitandao ya kijamii kuhusu katuni hiyo, video zilitolewa zikionyesha umati mkubwa wa watu uliokusanyika mbele ya jengo la jarida hilo wakiimba Idumu Sharia, wakiomba na kuimba takbira, ambapo polisi waliwazuia waandamanaji hao waliokuwa wakijaribu kuingia katika jengo la gazeti hilo. Waandamanaji hao waliokuwa na hasira walipaza sauti zao kulaani hatua ya jarida hilo ya kumvunjia heshima Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutoa mwito wa wahusika kuchukuliwa hatua. Ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa Istanbul imesema kwamba amri imetolewa kukusanya toleo la hivi punde la jarida hilo la vichekesho la Leman, na mchakato wa kuzuia akaunti za mitandao ya kijamii za jarida hilo pia umeanza. Waziri wa Sheria wa Uturuki alitangaza kuwa uchunguzi wa mahakama umeanzishwa dhidi ya jarida hilo chini ya kifungu cha 216 cha kanuni ya adhabu ya Uturuki. Katika toleo hilo lililochapishwa hivi karibuni Juni 26 mwaka huu, inaonyesha kuwa wahusika wawili wanaoitwa Muhammad na Musa wanasalimiana wanapoingia katika jiji lililoshambuliwa kwa mabomu. Na hiyo ndiyo Saa ya Bahari kutoka hapa Ayin Safi. Usiache kulike na kusubscribe.